Kutokwa uchafu kwenye mzinga sio tatizo. Tatizo ni pale ambapo uchafu huo unabadilika badilika. Mfano, unaweza kuwa na uchafu ambao una rangi nyeupe, mzito na muda mwingine una harufu kama ya maziwa mtindi na kumeambatana na miwasho. Hii tunasema ni fangasi katika sehemu hizo za mzinga. Au uchafu huu unaweza kuwa unabadilika kutoka kijani, njano au kijivu, lakini pia una harufu mbaya na muda mwingine maumivu chini ya kitovu. Hii tunaita PID. Lakini mara nyingine unakuta ni uchafu ambao unafanania na tope, una uzito na rangi kama ya maziwa mpauko na hauna harufu. Hiyo tunaita ni mvurugiko wa homoni. Sasa wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapata uchafu wa aina hiyo. Kama si wewe, je, rafiki yako anaweza akawa amekusimulia kitu kinachofanania na hiko au mwenza wako? Unaweza kuslide kwenye namba nilizokuwekea katika video yako na vilevile share makala hii walau mtu fulani naye ajifunze. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini. Karibu.